Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV. Leo tupo na kijana ambaye ameweza kupitia changamoto kubwa sana. Huyu kijana ambao unamuona mbele yako atakwenda kutueleza mkasa wake ambao kapitia changamoto kubwa sana ambao nafikiri tunaweza tukajifunza mengi sana kupitia yeye. Story yake alinisimulia kwa ufupi. Inasikitisha na pia inahuzunisha na pia ni funzo kwa watu wengine pia. Inahusu watoto wa shule. Jamaa ni kweli alikuwa ana tatizo sana la kupenda wanafunzi. Ninaposema wanafunzi nafikiri mnakuwa mnaelewa. Hapo ni wale ambao wanasoma shuleni. Hata kama mwanafunzi, hata kama atakuwa kazidi miaka 18 lakini bado ni mwanafunzi kama yuko shule. Mimi nafikiri nisitoe maneno yote na nisiweze kusimulia story yake, atupe story yake yeye mwenyewe kwa sababu nisije nikaonekana mbona namsimulia story yake kati mhusika mkuu yupo mwenyewe hapa. Basi tusendekee mata kati wino upo. Atakwenda kutueleza kile ambacho kilijiri katika maisha yake. Bwana, mambo vipi?
Fresh blaza.
Kazi zinasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko sawa. Tunazidi kupambana.
Vipi ile story yako kuhusu wanafunzi? Ningependa uanze mwanzo ukiachana vile ambavyo mimi ulinisimulia, ili kila mtazamaji ambaye anatazama kwa sasa apate kujua, na kama atakuwa na kuna comment yote ambayo atakomenti basi akomenti, kama kuna ushauri ambao utakuwa unahitajika basi uweze kutolewa. Ningeomba tu labda tuingie kwenye story moja kwa moja. Ilikuwaje?
Kwa jina naitwa Limani Mbaga, ni mkazi wa Chanika, ila kwenye stori zangu napenda kuwasihi sana vijana wenzangu kwenye masuala ya watoto wa shule. Yaani sio wazuri, yani sio wazuri kabisa yani, kwa sababu stori yangu mimi ilinisababisha mpaka nipo hapa leo ni kwa sababu ya wanafunzi wa shule. Kipindi ambacho nipo mitaani, si unajua tena vijana sisi ambao tuko mitaani huwa tukishatoka kwenye mihangaiko yetu hapa na pale kupambana, tukisharudi mitaani huwa tunakuwa tuna tamaa sana na watoto wa shule. Yaani tunakuwa na tamaa na watoto ambao tunawakuta njiani, watoto wa kike, ukishaona kifuani kumetuna kidogo huwa tuna tamaa nao. Kwa story yangu mimi ipo kwenye swala la watoto wa shule. Kuna binti mmoja hivi wa shule ambaye nilitokea kumpenda, ila wakati naanzisha mahusiano na yeye hakuniambia kwamba anasoma, alinificha, ila kumbe alikuwa anasoma. Ila baada ya muda kidogo nikagundua kwamba anasoma yule mwanafunzi, ila kwa sababu nilikuwa tayari nishampenda na nishaanzisha mahusiano na yeye, basi mimi nikaendelea bila kujua kuna nini ambacho kitanitokea mbele yangu. Wakati muda unazidi kwenda, siku moja nakumbuka wakati nimetoka kazini jioni, alinitafuta kwenye namba ya shoga yake, akaniita nyumbani. Nikamwambia basi tukutane sehemu tunapokutanaga mimi na yeye. Tukakutana tukazungumza mawili matatu. Akaniambia ana shida kuja mtaani kwangu usiku ule. Kiukweli mimi nilimkatalia kwa sababu ni usiku, afu ukiangalia ni mwanafunzi na mimi muda huo nimetoka kazini nimechoka, kwa hiyo nikawa nahitaji muda kwenda kupumzika nyumbani.
Umesema kwamba alikuficha, na ilichukua muda gani mpaka hadi ukagundua kwamba huyu ni mwanafunzi?
Wakati naanza mahusiano naye tulikutana tu njiani, ilikuwa ni siku ya weekend. Kwa katika zile siku za weekend ina maana unajua huwezi kumjua mwanafunzi au sio mwanafunzi. Kwa wakati tunaongea mazingira yale tukaachana hivyo. Kwa wakati nakuja kugundua kwamba ni mwanafunzi ni siku ambao nimemkuta yuko na shoga yake wametoka shule. Mimi nipo stendi naenda kupanda gari, naenda kwenye harakati zangu nirudi asubuhi, nakutana na yeye anapanda gari naye anakuja nyumbani. Nikawa nashangaa mbona huyu mwanafunzi huyu? Nikamuita kwenye mazungumzo yetu hapa na pale, nikamwambia mbona hujui kuniambia kwamba wewe mwanafunzi? Akaniambia sijakwambia kwa sababu nilikuwa nakupenda na ndio maana nilishindwa kukwambia kwamba mwanafunzi. Ila kwa sababu na mimi tayari moyoni nilikuwa tayari nishampenda, nilishindwa kuachana naye, nikaendelea naye na mahusiano mpaka nakuja kunitokea la kunitokea. Baada ya hapo Kwenye mahusiano yetu. Hiyo siku ambayo ananiambia kwamba anataka kuja mtaani kwangu afu mimi nimechoka, nilimkatalia, ila akaforce kuja bila mimi kujua kitu chochote kile. Nikajua kwa sababu ni mpenzi wangu na tupo kwenye mahusiano, basi nikamruhusu aje nyumbani bila kujua kwamba kuna kitu chochote ambacho kinaendelea mbele yangu. Kweli yupo nyumbani, kafika nyumbani tumefanya mambo yetu kidogo, nakuta mlango unagongwa. Nikawa najua rafiki zangu tu, si unajua tena sisi vijana tena tukiwa tumepanga vyumba vyetu tunakuwa na ndugu zetu, rafiki zetu. Nikainuka, sina hilo wala lile, nikafungua mlango. Wakati nafungua mlango ndo nakutana na familia ya yule mtoto.
Ina maana familia ilikuja mpaka unapoishi.
Ya, walikuja mpaka pale na sijajua kwamba waliambiwa na nani kwamba eneo lile.
Yaani na huyo binti ulidumu naye kwa muda gani?
Ni kama mwaka na kitu hivi. Ni mwaka na kitu, na kipindi hicho ambacho wanakuja kunifumania ndugu zake nyumbani, alikuwa tayari ni mjamzito. Na muda huo ndio tunapanga taratibu za kwenda kutoa ile mimba. Ila kabla tujafanikiwa kufanya hilo jambo, tayari walikuwa tayari washapanga njama na familia yake nyumbani. Ila hajaniambia mimi kitu chochote kile, akawa amenificha.
Ina maana binti kama binti akawa anajua kwamba kinachoendelea alikuwa anakifahamu kabisa, lakini hakuweza kukuambia wewe.
Ya, naweza nikasema alikuwa anakijua kwa sababu hakuonyesha mshtuko wowote pale ndani kwamba familia yake imekuja, au hakuonyesha kitu chochote kile cha kunitetea mimi kama mimi. Walivyokuja waliingia mpaka ndani, na muda huo walikuwa na ulinzi shirikishi hao. Walikuja nao mpaka ndani, nikakamatwa, nikajitetea, ila bado ikashindikana kutetewa. Nilipigwa sana. Nilipigwa sana, mwisho siku akanitoa pale na akanipeleka kituo cha polisi. Wakati nipo kule, yule yule ambaye nilikuwa na mahusiano naye ndio yule yule ambaye alikuwa anakuja kunikandia mahakamani.
Ina maana yule binti ambayo ndio ulikuwa ukitembea naye mwanafunzi ndiye aliyekuwa amekuja kukuandia tena pale kituoni. Yaani yeye ndo, yaani katika kiuhalisia itakiwa yeye ndo awe msaada kwako, lakini yeye ndo amekuwa mkandamizaji na kwako wewe. Ina maana
Ndio. Yaani yeye ndo alikuwa mkandamizaji kwa sababu lengo lao familia ile ilikuwa inahitaji hela. Ila mimi kipindi hicho nilikuwa sina hela kwa sababu nilikuwa bado napambana mpaka familia yangu nakuja kupewa taarifa mimi nishakaa kituoni miezi miwili. Familia yangu haijui kitu chochote kile. Ila baadaye wanakuja kustuka kwamba mimi nipo kituoni kwa sababu ya kesi ya mwanafunzi. Wanaanza kunifuatilia mpaka nakuja kutoka, ikatoka hela ndefu sana. Kikweli. Nikasema tangia siku hiyo mimi nakoma katika masuala ya watoto wa shule. Ila bado kile kitu ninacho cha mahusiano ya watoto wa shule. Yaani ninacho ni mpaka leo.
Ina maana bado unawapenda, ila kutokana na kitu ambacho kimekutokea ndio kinakufanya upate kizuizi.
Ndio, ila bado moyoni unajua sisi vijana bado tuna tamaa. Kwa sababu unajua ukiwa umependa kitu umependa tu. Sijui ni mashetani yaliyoko kwenye kichwa changu, sijui ni sijaelewa kwamba ni kitu gani, ila nikiwaona tu watoto wa shule kapita mbele yangu kavaa uniform ya shule, basi mwenzio yani sijui najisikiaje, yani natamani angalau awe na niwe na mahusiano naye tu nirizike, haijalishi ni mkubwa, haijalishi ni mdogo.
Shida ni nini hasa? Shida inakuja ni kwenye mavazi yale ya shule, ama shida hasa kubwa ambayo inakufanya upate matamanio na wanafunzi? Shida hasa inakuwa ni nini?
Da, hapo ndugu mtangazaji hata sielewi. Yani mpaka sasa hivi mwenyewe sijielewi, yani natamani hata nini, hata kwa mchungaji hata nikaombewe tu angalau ile pepo litoke, lakini bado yani bado nishazunguka sana mpaka hata kwa waganga, lakini bado ile swala halitoki kichwani kwangu. Yani nikishamuona mtoto wa kike kwangu na kwa yani kuna furaha inanijia kwenye moyo afu na matamanio fulani ya kwenda kumtongoza, lakini ndio hivyo.
Na vipi kuhusu binti mwanafunzi ambaye ndio ulimpa mimba? Mambo alivyoisha vipi kuhusu ule ujauzito?
Ule ujauzito walienda wakautoa. Baada ya kuutoa yule mwanamke bado mwanafunzi bado akawa ananihitaji pia. Nikawa namkatalia kwa sababu najua tayari kwamba ashanipa matatizo.
Ina maana bado alikuwa anakuhitaji.
Yani bado alikuwa ananisumbua kimahusiano tena. Ila nikikumbuka ya nyuma kwamba ashanipa matatizo nikawa namkwepa. Ila sikuishia hapo pia kwamba nimeachana na mwanafunzi yule basi ndio Wanafunzi basi hapana. Nikaja nikahama tena nikahamia mtaa mwingine. Huko napo nilikutana na vijana na majanga haya ya wanafunzi yalionisababisha nikakimbia mtaani ndani ya mwaka mzima kwa sababu watoto wa shule hawa. Ila bado mpaka leo sijabadilika.
Na ina maana mpaka sasa bado hujapata kuwa na familia, hujapata kupata au tuseme labda hujaoa mpaka sasa au unasubiri kidogo?
Bado sijaoa, ila nina mahusiano na mtu ambaye sio mwanafunzi. Ila tunagombana mimi na mwenzangu kila siku kwa sababu ya ile wanafunzi. Kwa sababu mpaka shemeji yangu ni mtoto wa shule, lakini nishatongoza na nishapita nao kitambo. Japokuwa ni shemeji yangu. Yeah, yani kosa langu mimi tu kumuona mtoto wa shule, mwanafunzi, yani uniform ya shule ndio changamoto kwangu mimi. Yani haijalishi yupo vipi, ila kwangu uniform tu ndio inakuwa ni changamoto.
Da, see, pole sana. Na vipi kuhusu hali yake huyo mwanafunzi kwa sasa, anaendeleaje? Bado anaendelea na masomo kama kawaida ama wazazi baada ya kuona hivyo wakaamua kufanya kitu kingine?
Kwa kipindi ambacho nilikuwa na mahusiano naye ilishapita kama mwaka mmoja na kitu hivi, na maana kwamba aliamua kuacha shule na akaanza akaolewa. Kwa sasa hivi ni mke wa mtu, anakaa sijui wapi huko Chanika sijui ndani ndani, ni mke wa mtu kwa sasa hivi. Ana mahusiano yake na ana familia yake kwa sasa.
Ushawahi kukutana naye akiwa katika hali akiwa katika familia yake?
Ya, nishakutana naye kama mara mbili hivi. Ila bado akili yake inaniwaza mimi kwa sababu mimi ndo nilofanya akawa akajitambua kama ni mtoto wa kike. Yaani na maana ni kwamba ile tusizungumzie sana hiyo. Ila mimi ndo nilomfanya akawa akajiita mtoto wa kike. Sababu kuna usichana alafu na kuna mwanamke. Na mimi ndo nilomfanya akawa mwanamke. Kwa mpaka leo anaishi na mumewe na pia ana familia na watoto wawili mpaka sasa hivi. Ila bado hata nikikutana naye ananisumbua. Kuna muda alichukua mpaka namba yangu ya simu. Ila baadaye nikaona huyu ni mke wa mtu atanisumbua sana, nikaifuta namba yake na nikaiblock, nikabadilisha namba nyingine. Kwa mpaka dakika hizi sije kukutana naye tena kwa muda na muda kama miezi kadhaa hivi sijaonana naye. Na namba yangu hana.
Vipi labda ameshawahi kurudi tena kwako ambako unaishi?
Kwa sasa hivi nimehama, kwa hiyo hata akirudi ndipo kwa naishi na kwamba hawezi kunipata mazingira yale. Kwa sababu nimehama mtaa ule, sasa hivi nakaa mtaa mwingine. Kwa hiyo ni ngumu sana kuonana naye mimi na yule mtu. Ndio.
Da, aisee, pole sana. Pole sana aisee. Da, aisee. Sema ndio changamoto za binadamu bwana, maisha ni kawaida kuyapitia na hasa kwa sisi wanaume. Tunakumbana na changamoto nyingi sana ambazo zinakuwa zinatupata. Da, aisee. Wazazi ili swala lilivyoishaisha ili swala yani lilishajeishaje sana sana, nataka kujua sana sana hapa lilivyoishaisha, lilishaisha vipi? Kwamba liliisha tu baada ya kuwapa tu hela ama kuna vikwazo vingine ambavyo viliwekwa ama lilishajeishaje? Na vipi kuhusu mambo ya serikali? Maana hivi vitu serikali ndo mara nyingi inasimamiaga sana. Vipi na mlimalizana mkiwa wapi hasa? Mkiwa pale pale kituoni au mlimalizana baada ya kupewa dhamana kwa mtaani?
Pale kituoni ilishindikana kufanyaje kulimaliza lile, ila walikubaliana wazazi, nikawekewa dhamana nikatoka uraiani. Kwa hiyo nilivyotoka uraiani wakafanya mipango yao wazazi, wakalipana. Pia bado likawa ni gumu kwa sababu walilipwa hela ila bado wakawa wanahitaji pia kunirudisha kule. Unajua familia zetu za Uswahilini wanaamini hela, pia wanaamini pia ushirikina. Familia yangu pia ilinitoa hapa kanipeleka sehemu, kafanywa fanyiwa dawa, ndo nikarudi, ile kesi ndo ikaanza kuwa nyepesi. Na mpaka leo unavyoona nipo hivi. Ila naamini mpaka muda huo ningekuwa maisha mabovu. Ningekuwa kitu, ningekuwa magereza saa hizi au labda nishanyongwa sijajua. Ila mpaka leo nipo hivi ni kwa sababu ya familia yangu. Nilipelekwa sana, nilipelekwa sana kwa waganga. Nimeogeshwa sana madawa yani mengine ya kunywa haya kwa lengo tu la kufuta kesi hizi. Na ndio mpaka leo unaniona nipo hapa kama.
Da ese, pole sana ese. Basi mimi ningependa nikushukuru kwa mkasa wako, na pia ningependa pia kukupa pole sana kwa sababu ni matatizo makubwa, alafu na japo ni kawaida kwa jamii na sisi wanaume, lakini sio mbaya kwa sababu umeshatusimulia mkasa na watazamaji pia wanakutazama. Nafikiri hata mtu ambaye ana tabia kama hizo nafikiri anaweza kujifunza kupitia wewe. Inawezekana kama ana tabia kama hizo lakini hajawahi kumtokea kitu, kwa hiyo anaweza kachukulia labda ni kawaida tu, kawaida kawaida, lakini inawezekana siku kwa siku akapatwa naye na tatizo kama alivyokuta wewe. Basi mimi ningependa kukushukuru kwa ushirikiano wako. Na pia mpenzi mtazamaji, nafikiri umeweza kumsikia mkasa wake. Na kama kutakuwa na comment basi unaweza kucomment lolote hapo chini. Kama kuna kutakuwa na lolote lile ambalo ungependa labda kushauri labda kuhusu yeye, je, kuacha kwake kudate na wanafunzi yuko sahihi ama hayuko sahihi? Na bado hali yake anasema kwamba yeye shida hasa ni kwamba anajikuta tu anakuwa katika hiyo hali ya kupenda wanafunzi. Sijajua shida yake hasa ni kwa nini, kama ni shetani ama nini, lakini nafikiri ni hali tu ya kiume. Kwani kwa mimi nafikiri nahisi ni hali tu ya kiume. Basi mpenzi msikilizaji, basi usisahau kutani on notification na pia usisahau kusubscribe, bonyeza hiyo alama ya kengele hapo chini ya hiyo nyekundu, ili uweze kupata habari zetu moja kwa moja. Na hii ni Go Live TV, the best quality.